Yako mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye vijiwe vya kahawa vile kwenye mitandao ya kijamii, mengi yanazungumzwa huko kuhusiana na vilabu vyao, nini ambao inafanya. Upande wa Simba sajili zinaendelea, upande wa Yanga pia sajili zinaendelea. Tunaona kocha mpya wa timu hiyo Miguel Gamondi tayari ameshafika hapa nchini, lakini tetesi bado zinaendelea. Niko hapa na mkali mwenyewe, mzee wa upupu Mussa Kawambwa, ana lipi la kutuambia leo hii? Kaa hapo hapo nikwambie kwanza habari njema kutoka kwa Bob Park Latest Movies and Series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza. Wanapatikana huko, nenda ukawe wa kwanza kupata movie mpya pamoja na series mpya. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakwambia habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari. Wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania ndani ya siku chache, lakini pia kwa usalama wa viwango vya kimataifa. Nimalize na habari njema za K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania. Wafuate Instagram, wanapatikana at K4S Security. Wafuate huko kupata taarifa zao nyingi, kutaka ulinzi binafsi, ulinzi wa mali zako, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa kitu chochote kile, wasiliana na K4S Security. Moja kwa moja nizungumze na Mussa Kawambwa, mzee wa upupu. Ametulia mwenyewe na uzo wake wa Coastal Union.
Sisi watoto wa Tanga tuna timu mbili. Tuna Coastal Union pamoja na African Sports. Kwa bahati labda niseme, maana kila mtu anakuwa na chaguo lake. Mimi ni shabiki wa Coastal Union.
Coastal Union.
Ya, sijai kuficha hilo.
Huku Kariakoo haupo.
Sasa ndo shida ya watu wa nchi hii. Ushaambiwa mimi ni shabiki wa Coastal Union. Kariakoo kunafuata nini?
Yaani inasemekana kwamba hata uwe shabiki wa wapi, lakini Kariakoo kama sio Jangwani basi Msimbazi.
Hamna, sio kweli. Kuna watu ni mashabiki wa Azam FC, kuna watu ni mashabiki wa African Sports, kuna watu ni mashabiki wa Pan Africa, kuna watu ni mashabiki wa Toto Africa, umeelewa? Wapo Nyota Nyekundu, mashabiki. Kwa hiyo kila mtu tusipangiane timu.
Tusipangiane. Kwa hiyo
Maana imekuwa kama hulka. Mtu anakuuliza, we Simba au Yanga? Kwani lazima we Simba au Yanga? Sisi wagosi wa kaya, wagosi wa ndima, wadogo nasi tupawe nipa nami njirambe.
na unatamba na Coastal yako
Msimu ujao tutaua mtu.
baada ya kunusulika nusulika msimu huu.
Tumenusurika msimu huu, lakini naamini msimu ujao kuna kile kikao kilifanyika mbele ya mzee wetu Mguto, kitakwenda kufanya mambo makubwa zaidi.
Tutakwenda kufanya mambo makubwa. Sawa, Coastal Union hatujaona usajili, imeachana na wachezaji wengi, lakini pia vurugu zinazoendelea kwenye vilabu tofauti tofauti kwenye usajili hivi sasa. Simba pale tumeona wakisajili nyota kadhaa, lakini pia benchi la ufundi likiendelea kuimarishwa. Tuzungumzie hizi nyota ambazo zitakwenda kutumika zaidi kwenye eneo la kiwanja. Alianza na Willy Essomba Onana, lakini pia tumemuona Aubin Kramo. Tupe data za hawa watu wawili. Tuanze na Essomba Onana.
Willy Essomba Onana ni kama vile data zake pia zinajieleza zenyewe kwenye ukiangalia kwenye makaratasi kile alichokifanya kwenye ligi kuu ya Rwanda. Definitely ndio mchezaji bora, ametoa pasi nyingi, sio amefunga magoli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na msimu mzuri sana akiwa kwenye ligi kuu ya pale Rwanda. Ukiangalia aina ya uchezaji wake ni mchezaji ambaye ni msumbufu, alafu anajua kufunga. Unajua kuna wale wachezaji ambao wanakuwa ni machachari lakini sio hatari. Lakini kwa Willy Essomba Onana anaonekana kabisa ni mchezaji ambaye ni machachari na anajua kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ni usajili mzuri kwenye makaratasi unaonekana. Kitu ambacho anachodaiwa Willy Essomba Onana mpaka sasa hivi ni kwenda kudeliver kile ambacho watu walikishuhudia kwenye ligi nyingine. Isivyo bahati kuna kitu ambacho kilitokea kwa wachezaji ambao wanatoka Rwanda walishindwa kuperform, ukiacha na Haruna Niyonzima. Lakini kuna kundi fulani hapa ambao liliingia kwenye kikosi cha Yanga walishindwa kuperform, akiwemo Sapong, akiwemo Bigirimana, Sibomana. Yes, sasa ile kidogo inakuwa kama vile watu wanachukulia kama reference kwamba wachezaji kutoka Rwanda hata kama alikuwa mfungaji bora, hata kama alifanya nini, kidogo kwenye ligi inakuwa ni tofauti ukiachana na Haruna Niyonzima ambaye alifanya vizuri.
Fanye vizuri.
Lakini kwa upande wangu naweza nikasema mchezaji mkubwa challenge unaipata kwenye ligi kubwa, kwa sababu huwezi kuwa mchezaji mkubwa ukiwa unachezea ligi ya Rwanda. Tukubaliane hilo. Ukanda huu wa Afrika Mashariki hapa, hata sasa hivi Afrika Mashariki na Kati imeonyesha kabisa kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara Ama NBC Premier League ndio ligi bora kwenye viwango vya CAF ndio ligi bora. Ukiangalia hata timu zao ndo zinafika robo, zinafika nusu. TP Mazembe kwa miaka hivi karibuni pia amepigwa kikumbo na timu kama Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa Willy Essomba Onana kwa Afrika Mashariki na Kati ameingia kwenye timu ambayo hata kwenye viwango vya CAF pia ni timu kubwa, timu ambayo ripoti ambayo imetoka jana inashika nafasi ya 7. Umeelewa, itaingia kwenye poti namba 2 kwenye msimu ujao. Kwa hiyo amechagua timu kubwa, na hapa sasa ndipo wakwenda kutuonyesha ni kweli Willy Essomba Onana au Onanana. Kwa hiyo hapo ndo tutajua kama ni Willy Essomba Onana au Onanana.
Yani kama tutamshuhudia akifika Simba.
Tutamshuhudia sasa.
Vipi pia kwa upande wa Aubin Kramo, wapo watu ambao wanamhusisha kutoka kule ASEC Mimosas, ni moja ya timu kubwa sana. Vipi akija kujiunga, tayari ameshajiunga na klabu ya Simba. Vipi hapo Simba?
Sijui kwa nini, lakini kuna kitu kinaniambia nina imani kubwa sana na Aubin Kramo kuliko hata Willy Essomba Onana, kwa namna nilivyomuona. Kwa sababu gani? Ndo hii inakuja. Nilivyomshuhudia Aubin Kramo, nimemshuhudia kwenye michuano mikubwa. Nimemshuhudia kwenye ligi ya mabingwa kafunga magoli 3. Kwenye ligi ya mabingwa kufunga magoli 3, asikudanganye mtu, ni kazi ngumu mno. Ndio maana hata mfungaji bora kwenye ligi ya mabingwa za kukuta na goli 6, goli 7, huyo ndo mfungaji bora. Yes, haziwezi kuwa nyingi. Ni nadra sana kukuta ligi ya mabingwa barani Afrika mfungaji bora na goli 10 kwenda mbele. Nadhani inatokea mara chache sana. Yaani na inakuwa ni bonge moja la story. Lakini unakuta goli 6, 7, 8 na hata kombe la shirikisho unaona Mayele amechukua kiatu hajafikisha hata goli 10. Kwa hiyo ni kazi kubwa. ASEC wana drop, wanakwenda kombe la shirikisho wanafunga magoli 4. Hiyo ndo quality ya Aubin Kramo. Energetic, ana nguvu, ana kasi, anapiga mguu wa kulia, anapiga mguu wa kushoto. Saa nyingine anaingia kama mshambuliaji, anakuwa ni sehemu kabisa ya mshambuliaji ndani ya box. Angalia magoli yake mengi anaofunga, pamoja na kwamba huwa anatokea pembeni, lakini unamkuta anafunga mpaka ndani ya box, kwamba imepigwa cross, imecut, wamecut inside, yeye ameweka kwenye engo ambao ni ngumu ameweka. Na Simba ni mhanga wa Aubin Kramo, aliwaweka pia. Moja kati ya magoli mazuri sana aliwaweka Aubin Kramo. Kwa hiyo wanamfahamu, wanajua ni aina ya mchezaji ambao waliamua kwenda kufanya mambo makubwa ili kuweza kumpata. Ni mchezaji ambaye ukiangalia alikuwa anahusishwa of course na timu nyingi, taarifa zinasema pia hata Young Africans walikuwa wanahusishwa naye, lakini zipo timu nyingine dau labda la dola 100,000, na ripoti nyingine zinasema kuna timu nyingine zikaamua ku pull out, kujiondoa katika hilo. Lakini Aubin Kramo kwangu mimi nasema nina imani kubwa atafanya mambo makubwa sana kwa Simba, haswa ambapo anakwenda kushiriki michuano hii ya ligi ya mabingwa, na aina ya kikosi ambacho Robertinho safari anakitengeneza, unaona ni kikosi ambacho kweli kinaendana na dhamira na maneno ya viongozi wa Simba wanapotaka kusema wanafika nusu fainali ama fainali, kwamba kweli wanadhamiria kujenga kikosi ambacho ni kipana, lakini kikosi ambacho pia kina quality. Wakati anaingia Aubin Kramo, anaingia Willy Essomba, Saido kumbuka hajaondoka, ambaye ni mchezaji bora wa Simba msimu uliopita, si ndio? Hajaondoka Clatous Chota Chama, everlasting, siku zote tunafahamu uwezo wa Chama. Kwa hiyo unapata ile picha kwamba ile Samba Loketo ya Robertinho ndio inakwenda kuonekana msimu ujao.
Na kwa namna ambavyo umeshuhudia sifa ambazo wanampatia Aubin Kramo, nafasi ya nani pale Simba inakwenda kuwa ya mashaka mashaka kwa ujio wa Aubin Kramo?
Kwa maturity yake, aina ya magoli anayofunga, kitu ambacho anakiweka ndani ya uwanja, kuna wachezaji kama wawili, mmoja anaweza kuuzwa, Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho baada ya kuingia kwa Aubin Kramo, nafasi yake ni ya mashaka sana, kwa sababu tunafahamu wachezaji wa kigeni wanatakiwa wawe 12, si ndio? Joash Onyango jana picha zimeonekana ameenda Singida Big Stars, lakini nafasi ya Joash Onyango inaonekana ishazibwa, labda bado tangazo tu. Che Malone Fondo kutoka Coton Sport ya Cameroon anaripotiwa kutua ndani ya Msimbazi.
Shehe
Che Malone Fondo. Kwa hiyo kama Joash Onyango anaondoka anaingia Che Malone Fondo kutoka Coton Sport, ina maana Aubin Kramo kuingia pale kuna mtu anakuwa katika mashaka. Kumbuka kuna bomu jingine ambao Simba watalitambulisha, Fabrice Luamba Ngoma. Labda tusaidiane kuhesabu kwa haraka haraka. Hawajatimia 12 hata baada ya kuondoka Joash Onyango, unaona kuna Henock Inonga, si ndio? Yupo Sadio Kanouté, Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Peter Banda, Pape Ousmane Sakho, Aubin Kramo, si ndio? Willy Essomba Onana, alafu nani ambaye namsahau katika wachezaji wa Simba? Chama nimeshamtaja, Piri, Jean Baleke, si ndio? Jean Baleke naye yuko pale. Nadhani kuna kama nafasi moja ama mbili, kwa sababu sijawataja kina Che Malone, si ndio? Kuna kama nafasi moja ama mbili. Kwa hiyo kama hiyo nafasi moja Simba bado watakuwa watakuja kutambulisha mtu mwingine, ina maana kama ulivyoniuliza swali lako la msingi, naona kabisa kati ya Peter Banda ama Pape Ousmane Sakho kuna mmoja atapisha, kwa sababu kabla dirisha hili halijafungwa Simba huenda wakamtambulisha tena kiungo mwingine mkabaji ambaye anatajwa yule Novo wa Skara, lakini pia kuna mtu anaitwa Bamfasila naye anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kama hawa wote wataingia pale, ina maana kuna panga litapita, especially kwa Sakho huenda akauzwa.
Hapo kwenye Che Malone pamoja na Fabrice Ngoma, umekimbia sana, twende taratibu. Fabrice Ngoma ni kutokea Kongo huyu mamba. Tupe sifa zake ni zipi, na akija pale ndani ya Simba vile ambavyo anaweza kwenda kuviongeza hasa kwenye kikosi.
Fabrice Luamba Ngoma, yes, anatokea Kongo, lakini hivi karibuni alikuwa kwenye klabu ya Al Hilal. Sudan kuna machafuko, kuna vita. Kwa hiyo wachezaji wengi wanajaribu kutafuta malisho sehemu nyingine. Unaona wachezaji kama kina Lamin Jaju, Makabi Lilepo wanahusishwa sana kuondoka kwenye klabu ile. Lakini kwa Fabrice Luamba Ngoma ni finest midfielder, kiungo ambaye alishaonesha kiwango chake akiwa na AS Vita, alikwenda Raja Casablanca, lakini akiwa Al Hilal, mmoja kati ya viungo ambao wanajua sana namna ya kulainisha mambo kwenda kwenye timu pinzani, yani kwenye lango la timu pinzani. Ni kiungo mshambuliaji haswa halisi, ana urefu ama ile height ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo hata kwenye upande wa kukaba, inapokuja mipira ya juu, ile mipira ya kona ama foul, anakuwa anasaidia. Lakini ni moja kati ya watu ambao pia wanajua heading, wanajua sana kupiga vichwa. Magoli yake pia mengi amekuwa akifunga kwa vichwa. Kwa hiyo ni advantage nyingine ambayo Simba wanaweza kuipata kwa Fabrice Luamba Ngoma. Na ni mchezaji ambaye ana stamina miguuni mwake. Ukimwona hivi kama mwembamba, lakini kuchukua mpira ni ngumu sana kwa Fabrice Luamba Ngoma. Na anajua kudrive ile timu. Unajua anachokifanya Chama sasa hivi. Chama asipokuwepo ama akikosekana kwenye kikosi cha Simba, unasikia kwamba da Simba bwana, yani Simba bwana haiendi. Wanaweza kwa attack from the side, labda kulia na kushoto, lakini pale akiwepo Fabrice Luamba Ngoma, unajua hata Saido ni mchezaji ambaye unaona kwenye kikosi cha Simba alikuwa muhimu sana of course msimu uliopita, lakini ni kama vile alikuja ile kukliki kabisa dakika za mwisho. Akaja akaclaim na ile ufungaji bora nini, lakini ni kama vile dakika za mwisho alikuwa kukosekana Chama, ni kama vile Saido alikuwa ineffective, lakini ndo anahitaji huyo mtu mwingine wa kuweza kwenda kufanya kazi inayofanywa na Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté. Wao wakishapeleka mpira pale, nani wa kupeleka mpira mbele? Ndio kazi ya Fabrice Luamba Ngoma, yes. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yake kubwa, yeye kupeleka mipira mbele, kwa sababu Mzamiru atakaba, Sadio Kanouté atakaba, lakini tunawajua Mzamiru kwenye final third amekuwa sio mzuri sana, tena bora hata msimu uliopita alifanya vizuri, lakini yeye ni mtu ambaye unasema anapewaga ile kazi, ndio maana namuita kiungo punda. Anakaba, anaharibu haribu mipango, alafu then unampa mtu aweze kulainisha hayo mambo. Ni kama vile kwa wapinzani wao Yanga, kazi ambayo ilikuwa inafanywa na Bangala, lakini mtu wa kupeleka mipira mbele amekuwa ni Khalid Aucho. Lakini pia kukimbia na mpira, unajua kukimbia na mpira unasema kudribble ni kazi ngumu sana. Una dribble, una dribble, unafanya ile dribbling kuelekea kwenye lango la mpinzani. Kama huna huo uwezo, kila siku timu yako itakuwa inapiga zile square pass. Lakini kama una uwezo wa kupiga zile forward pass kama anavyofanya Fabrice Luamba Ngoma, unawarahisishia kazi hata wale washambuliaji wasio wanashuka chini ama wana drop deep kuja kuchukua ile mipira.
Vipi upande wa mafanikio ambayo ameyapata Fabrice Luamba Ngoma?
Mafanikio nadhani makubwa labda na akiwa na AS Vita na Raja Casablanca ni hizi ligi ambazo unaweza kusema makombe ambayo ya ligi ya ndani, lakini bado hata yeye mwenyewe kwenye Champions League ama ligi ya mabingwa bado ana kiu nao. Kwa hiyo anaona kabisa ni fursa nyingine ya kuweza kutafuta taji la ligi ya mabingwa ama kufika japo fainali ama hiyo nusu fainali akiwa na Simba.
Hajapata hayo mafanikio. Huwezi kuzungumza mafanikio kwenye wachezaji kama wa Wydad, kwa sababu kwenye ligi ya mabingwa sasa hivi unazungumzia Wydad, Al Ahly, imekuwa kama vile wanajimilikisha zile timu za kule, Esperance de Tunis. Kwa hiyo kama hukuwepo kwenye sehemu hizo, kuchukua ligi ya mabingwa inakuwa ni ndoto. Hata Mamelodi Sundowns wenyewe kwa miaka hivi karibuni hawajachukua hilo taji. Yes, kwa hiyo sometimes kwa mchezaji mafanikio inaweza kuwa ni kufika katika stage za mbali. Kama wachezaji wa Simba ukiwauliza watasema yes, wamefanikiwa kwa sababu walifika robo finali, si ndio? Hayo ndo mafanikio yao ukiwapima kwenye viwango hivyo. Kwa hiyo wakifika nusu watasema nao ni mafanikio yao. Yanga ukiwauliza mafanikio yao watakwambia kufika finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo akija kocha akiwapa ubingwa atakuwa ni mafanikio zaidi. Usipofika pale itakuwa hujafikia malengo. Kwa hiyo kwa Fabrice the same, bado hajachukua ligi ya mabingwa, hajachukua kwa hiyo hata kombe la shirikisho. So anaamini kuna kitu ambacho anakitafuta kama mchezaji, kwa sababu hata umri wake nao sio miaka 22, 23, shafika 25 kwenda mbele, na huo ndo muda sasa wa kupata mataji.
Sawa, narejea kwako. Nirudi kwa wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia hapa. Upupu unaendelea kumwagwa na Mussa Kawambwa, mzee wa upupu. Mimi nataka nikupe kwanza habari njema za Ujiji Broadcasting Academy. UBA wanapatikana Kigoma mjiji pale, ni chuo cha utangazaji, kichuo bora kwelikweli ambacho kinatoa kozi ya utangazaji. Fomu zinapatikana chuoni Kigoma mjini, jengo la shirika la nyumba la NHC ghorofa ya 3. Nenda hapo kajue namna ambavyo unaweza kujiunga na chuo cha Ujiji Broadcasting Academy. Lakini pia nataka nikwambie habari za Vijana Real Estate, wanauza viwanja bora ambavyo tayari vimekwisha kupimwa. Ukitaka kupata namna bora ya kujua kupata viwanja hivi, tembelea Tegeta Azania pale Chief House ghorofa ya kwanza kwenye ofisi za Vijana Real Estate, unapata viwanja safi ambavyo tayari vimekwisha kupimwa. Ulitaja jina pia la Che Malone. Nimepatia hilo jina.
Che Malone Fondo.
Che Malone Fondo. Nimesikia Che Malone. Che Malone Fondo.
Utakuwa unapenda sana muziki wewe.
Hapana.
Ile Che Malone ndo ulichokumbuka eh.
Kwa ni Shen
Che Malone.
She
Kwenye mpira wa kikapu ama NBA kule Marekani kuna mtu alikuwa anaitwa Karl Malone wa Utah Jazz. Sasa ile kwa Kiswahili tungesema Malone.
Malone.
Ni Kiswahili tu tungemuita tu. Sasa hata naita so usema Malone, ni Malone.
Kwa ni Malone.
Unajua Francophonie, Che Malone Fondo. Kitamka mtu kama Koffi Olomide hiyo.
Ndio unaisikia vizuri.
Unaisikia Fondo.
Huyu ndo anatajwa sasa kuwa mbadala wa Joash Achieng Onyango.
Yeah, ndo anatajwa kuwa mbadala na easily unaona kabisa ni kwamba ni swala la muda tu kabla hajatambulishwa Che Malone Fondo. Usingeona Simba wanamruhusu Joash Onyango kujiunga na Singida Big Stars wakati katikati ya uwanja wana Henock Inonga, wana Kennedy Juma. Kumbuka Mohamed Ouattara naye alishaondoka. Kwa hiyo inakupa picha Simba wanakwenda kusajili beki mmoja wa kigeni sawa sawa, labda pia na beki mmoja mzawa wa kwenda kusaidiana na hawa wengine ambao wapo. Kama sio mzawa wanaweza wakasajili hata mabeki wote wawili ambao ni wa kigeni kama walivyofanya kwa Ouattara pamoja na Joash Onyango.
Usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Simba, lakini kuboresha benchi la ufundi, tumeona Daniel Kadena kocha magolikipa, Esomba Onana, lakini pia Oben Kram na hao ambao wanatajwa kujiunga na klabu hivi karibuni. Huu usajili unalenga nini hasa kwa kocha Robertinho?
Unalenga falsafa ya Robertinho. Robertinho kwanza ni kocha ambaye ni muumini sana wa direct football. Anapenda hiyo, ndio hiyo inaitwa Samba Loketo, anapenda sana kushambulia. Ndio maana hata unaona wachezaji wengi ambao sasa hivi wanaingia kwenye kikosi cha Simba ni wachezaji wa aina ya kuanzia unasema ile ndio ile final third, si ndio? Ile attacking watu wanakwenda kushambulia, Malone sijui Onana, Kramo, anatajwa Ngoma, hao ni watu ambao wanakwenda kushambulia. Lakini Simba wana deni kwa mashabiki wao. Wana deni kwamba kwenye hii misimu miwili iliyopita mambo hayakwenda vizuri. Unajua unapofika kwenye kilele cha mafanikio, walichukua misimu minne mfululizo, mataji mengi sana katika ile misimu minne. Wanahitaji sasa kurudi pale. Kama unahitaji kurudi pale, lazima ufanye uwekezaji. Sio kama msimu ule hawakusajili, waliingia kina Okra, Ingawa kina Sakho hao, lakini ni kama vile tu haukulipa ile expectation ama matarajio yalikwenda tofauti kidogo. Kwa hiyo Simba sasa hivi wana deni, wanachama wao kitu cha kwanza wanachokitaka ni kwamba warudishe mataji yale makubwa makubwa, NBC Premier League, ASFC na kule kwenye ligi ya mabingwa. Nadra sana usikie timu ya Tanzania nakwambia tunataka ubingwa, lakini malengo yao yanakwenda taratibu taratibu. Wanataka wavuke hatua ya robo finali, ile mwaka robo waondokene nayo. Kwa hiyo wafike hatua ya robo finali, wafike hatua nusu finali, waachane na hizi robo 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 ambazo walikuwa nazo, kwa sababu kama ishazoeleka na imekuwa tena sio mafanikio kwa Simba. Nusu finali ama finali. Umemsikia Salim Try Again akizungumzia hilo kwamba nusu finali ama finali ndio malengo yao Simba. Hawajasema kutoa ubingwa, lakini ukifika finali anything can happen. Yanga sasa hivi wangekuwa labda mabingwa kama mambo angeenda vile walivyotarajia, lakini walirudi tu na medali ya kuwa ile nasema first run up. So hilo ndo deni ambalo mwalimu amepewa, kwa sababu naamini usajili huu ambao unafanyika yote ni matakwa yake. Yeye ndo amesuggest, kwa sababu aliingia katikati. Sasa hivi ndo anakwenda kuanza full season kuanzia mwanzo, yani mwanzo kabisa pre-season unapewa ufanya usajili, unataka nini, kila kitu unapata. Kwa hiyo wakati unapata kila kitu unakuwa pia una deni kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona hilo ndo deni ambalo Robertinho anao kwa wana Simba na viongozi wake, kwamba tumekupa kila kitu, kila mchezaji unayemtaka tumesajili. Sasa sisi tunataka 1 2 3 4. Ni kama malengo ambayo yaliwekwa kipindi kile kwamba Barbara Gonzalez yule CEO alopita alisema we are unstoppable, hatuzuiliki, hatushikiki. Ni slogan ambayo ilikwama kabisa, haikuendana kabisa na kile ambacho kilishuhudiwa msimu uliopita.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.